Ya Luka sura ya 11. Injili ya Luka sura ya 11, nitaanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema kuanzia mstari wa 5, akawaambia, huyu ni Yesu, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule rafiki wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Huu mstari wa 13 ninaomba nitapomaliza kuusoma utafungua Mathayo 7:11, alafu utaspot the difference kwenye hii mistari miwili. Anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wao wamwombao? Ambayo Mathayo 7:11 inasema, huo mstari wa 13 wa Luka 11, kwamba basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wamwombao? Niwakaribishe tena na nikaribishe usikivu wetu tunapoingia kwenye hii tafakari, ukimwomba Roho wa Mungu akusaidie kutafsiri kile ambacho tumekisoma. Hii Luka 11 kuanzia mstari wa 5, ni baada ya Yesu kuwafundisha wanafunzi wake sala ya Bwana. Sasa sitarudi kuifundisha maana Pastor Mabamba ameshaifundisha kwenye masomo yake ya nyuma. Una uwezo wa kufuatilia tu, utakutana na hili somo, nami ni moja ya masomo ambayo yamenibariki sana na yakaniongezea kitu. Kuna series ya masomo yake ilikuwa inaitwa Before a Man, kabla ya Amina. Alielezea hiyo sala ya Bwana kwa uzuri. Sasa nataka nianzie mstari wa 5, tutengeneze kitu kwa pamoja kadri Roho atakavyotuongoza. Baada ya kufundisha wanafunzi kuomba, anasogea mbele, anawaambia kitu ambacho anaanza kuelezea lile ombi lake kwa namna ya tofauti. Lakini kuna watu wanaochagua kusikiliza kitu fulani kwenye fungu na kuna wengine wanaochagua kusikiliza kitu fulani, lakini nataka tusikilize hichi anachowafundisha baada ya kuwafundisha kile walichoomba. Na nilisema kuna wakati ambapo tukienda kusoma Biblia we have to read between the lines, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimejificha katikati ya mistari, hasa kwenye zile statement ambazo Yesu mwenyewe ndo alikuwa anazizungumza. Yesu anawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akaenda kumgongea usiku kumwomba amkopeshe mikate mitatu kwa ajili ya rafiki yake ambaye ametoka safarini akamfikia. Sasa kuna mambo kadhaa lazima tuyaangalie hapa. Kuna baadhi ya nyakati, unajua Yesu Ameshafundisha lile ombi na ameanza na baba yetu, hajaanza na baba yangu. Hasemi hata kama ni mtu binafsi. Unapoenda kuomba usiseme baba yangu, unasema baba yetu, kuonesha kwamba ni baba yangu lakini ni baba wa wengine. Hii inamaanisha unapoomba haujifungii peke yako, ni lazima uwaombee na wale ambao hawana mwombezi au huenda hawajui namna ya kuomba, au wanajua lakini huenda hawana imani, au wana imani lakini huenda hawana huu wasaa wa maombi, kwa sababu wote ni watoto wa Mungu. Sasa anawafundisha kipengele kimoja kati ya ile fuvu la ombi lake alilowapatia, maana ilikuwa ni frame ya ombi. Anamwambia ni nani mtu wa namna hiyo. Sasa kuna vitu kadhaa vya kujifunza hapa. Cha kwanza, huyu rafiki anatoka kwenda kwa jirani kumuomba chakula, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili yake, hiyo muispoti vizuri, ni kwa ajili ya rafiki yake. Anaenda kumwombea rafiki yake chakula, haendi kuomba kwa ajili yake. Na Biblia iko kimya, haisemi kama huyu mtu alikuwa na njaa, ila anasema ni kwa ajili ya rafiki yake. Kwa hiyo ametoka kwenda kuomba chakula kwa ajili ya rafiki yake aliyemfikia. Na anapoenda kuomba, anamuombea chakula kinachomtosha. Kwa kawaida, hasa kwa usiku, ule mkate mmoja ulikuwa unamtosha huyu rafiki kutumia, na akalala tu. Lakini anaenda kumwombea mitatu. Ukumbuke ni maneno ya Yesu na ni mfano anaotoa. Anaenda kumwombea mikate mitatu ili ale na kusaza, apate chakula na kusaza. Kwa maana nyingine, anaenda kwake akiwa hana chembe ya wivu kwenye moyo wake. Anatamani huyu rafiki yake aliyemtembelea awe na chakula ale, ashibe na kusaza. Hakuwa na wivu kwenye moyo wake na hakuchukulia swala la uhitaji wa rafiki yake kama ni usumbufu. Maana angechukulia kama usumbufu angesema hata kama una kipande kimoja nipe, lakini ametaja full. Kama ambavyo ingekuwa ni yeye ana njaa, angeenda amwambie yule jirani yake kwamba naomba, angemwambia mikate mitatu ili ale na kushiba. Na sasa ni kwa rafiki yake, anamuomba apate na ziada ili ale na kusaza, ale ashibe, atosheke. Alikuwa anawafundisha namna ya kuomba, lakini akiwafundisha hapa, akisogea mbele, anawafundisha pia namna ya kuwapeleka wengine miguuni pa Yesu, namna ya kuwasogeza wengine. Na kuna wakati maombi yetu yanashindwa kujibiwa, maana maombi yetu yanakuwa yamejaa unafiki, na wakati mwingine maombi yetu yamejaa ubinafsi. Hivi vitu viwili, unafiki na ubinafsi, vinafanya saa nyingine maombi yashindwe kujibiwa. Kwa sababu gani? Ni kweli mimi sina nyumba, alafu ninampata rafiki anayeniambia kwamba niombee, nataka nijenge nyumba. Huenda hata ana nyumba, anataka nyumba ya wapangaji. Unapoenda kuomba hauwezi kumwombea sana kwa sababu unakijua huyu, mbona mimi sina nyumba? Kwa hiyo la kwake haulipi priority. Kuna we huna watoto, lakini kuna mwenzako unamuona hana watoto pia, ila tukienda tunatamani kwanza sisi Mungu afanye, lakini hatutamwombea yule mwingine apate mtoto, na kama tukimwombea tutataka iwe limited. Na kuna msemo mmoja wanao wanafalsafa kwamba watu wanapenda ufanikiwe lakini sio wazidi. Yaani mnaweza mkaungana na watu kwenye maombi wakuombee, huenda hitaji lenu ni sawa, wote mpate kazi, mpate biashara, mpate watoto, muwe na familia, muwe na wenzi, lakini hawatamani uwazidi. Na hicho ndo kitu ambacho kinatutesa hata Wakristo tulio wengi. Tuna kaubinafsi na kaunafiki kanakofanya saa nyingine maombi yazuiliwe, kwamba ninataka kufanikiwa na fulani natamani afanikiwe, ni rafiki yangu sio adui yangu, natamani afanikiwe, lakini asifanikiwe anizidi mimi. Akinizidi mimi chuki inaanza. Kwa hiyo hata ninapoenda kuomba ninakuwa na umakini, ninaelezea hitaji lake, lakini moyoni nimeshaweka limitations. Kwa sababu gani? Mimi sina kile ninachomwombea mwenzangu awe nacho. Na hii Yesu akaamua kuifundisha kwa wazi, maana alijua kile kinachosumbua mioyo ya wanadamu. Tunapenda kupresenti ya kwetu, na ya kwetu tunayapresenti, tunayawakilisha vizuri kwa Yesu, lakini linapokuja ni la jirani, alafu ukute kile unachomwombea mwenzako, kile unachomwombea mwenzako wewe huna, au unacho lakini kwa udogo. Kwa mfano mnasoma, nimesikia hapa kuna wanafunzi, wewe umefeli au una uhakika kabisa kwamba anaingia kwenye mtihani lakini sina uhakika wa kutoboa. Alafu anakuja mwenzako anakuambia ninaomba uniombee sana, natamani nipate A masomo yote. Hapo ni mpaka Mungu aingilie kati ili uweze kumwombea hilo ombi. Mara nyingi.
Na akaja mwenzako ukaona we maisha yako ya ndoa hayako vizuri, ni vurugu kila siku, alafu mwenzako mmoja anakuja maisha yake ya ndoa ni mazuri, anakuambia ninaomba uendelee kutuombea, anakuelezea mipango yake, alafu anakuambia rafiki, endelea kuniombea. Ukweli hata wewe ukijiuliza moyoni, mwana maombi, hasa tunapoenda kuhitimisha hizi siku tatu za maombi, tuna maombi mengi na Mungu atajibu. Chunguza kwenye moyo wako unapoenda kwa ombi la rafiki, unapomwambia rafiki yako, unalibeba kama la kwako? Unalibeba kama la kwako au kuna kachembechembe ka ubinafsi kanako tawala? Ndiyo, Mungu ninaomba afanikiwe, lakini mimi nifanikiwe zaidi. Na inapofika, kwani hamjawahi kufanya maombi? Nitoe mfano rahisi kabisa, Pastor, huenda na wewe umeshuhudia hili Pastor Mabamba, kwamba kuna wakati mnakuwa kwenye kikundi cha watu mnaomba pamoja, kila mmoja anamwombea mwenzake, alafu tunakuta kama mko watano, kila mmoja mnasema mumuombee, anatajwa kwa jina. Hawa wengine wakianza kuombewa unakaa kimya, ila ikifika kwa kwako, kila unachoombewa unasema amina, na hiyo hivyo. Lakini kwa wenzako ikifika wakiombewa unakaa kimya, hautaji amina. Unajua hapo nako ni kaaina fulani, ni kaaina fulani ka ubinafsi. Sijui Pastor kama umekutana na hicho kitu.
Kabisa.
Yaani kuna wakati tunatamani ile ya kwetu inapotufikia tunataja amina kubwa na iwe hivyo, lakini kwa mwingine ikitajwa unaona kama hii hainihusu, kwa hiyo unaiacha. Sasa Yesu alikuwa anawafundisha kwamba huyu jirani anatoka kwenda kuomba kwa jirani yake mikate ya rafiki aliyemfikia usiku. Angeweza kukaa kimya alale. Ukumbuke ni Yesu anawafundisha kwa mfano, sio kisa halisi. Kuna somo alitaka walipate. Huyu mtu angeweza kusema nimechoka, hata hivyo lala tu, asubuhi nitaenda kutafutia chakula. Lakini ananyanyuka kitandani kwake, anatoka, anaenda kumwombea, na anapofika hamuombei kwa husuda, hamuombei kwa unafiki, hamuombei kwa ubinafsi. Anataja hitaji ambalo hata kama ni yeye angekuwa anahitaji angesema hivyo, kwamba huyu rafiki ana njaa na mpatie chakula ambacho atatosheka. Kwa hiyo anataja, na Yesu angeweza tu kusema huyu mtu akaenda kwa jirani akamwomba mikate, lakini akasema mikate mitatu, kuitaja kumaanisha, kuonesha alikuwa ana kitu cha dhati ndani yake. Ninaomba umpatie chakula ambacho atakula na kushiba, chakula ambacho atakula na kushiba huyu rafiki. Halafu na hii Yesu anamwambia yule kule ndani hataamka amsaidie kwa sababu ni rafiki yake, na alikuwa na kila kigezo, kweli ni rafiki yangu, lakini hii mida mibovu hii, niko na familia. Na ndio maana kuna watu wengine, familia nyingine ikifika usiku kuanzia saa 4 saa 5 wanazima simu, hataki usumbufu. Sasa ni muda wa familia na hauwezi kumjaji kwa sababu ni kanuni yake ya familia. Wewe ni rafiki yangu sawa, lakini huu ni muda wa familia, family comes first. Angeshindwa kutoka ampe. Anasema kwa hiyo haamki ampe kwa sababu ni rafiki yake, ila maana hapa kuna kujali, familia inatangulia alafu ndo rafiki unafuata. Kwa hiyo nina uwezo wa kutonyanyuka nikupe, ila anasema atanyanyuka ampe, sio kwa sababu tu ni rafiki yake, lakini kwa sababu haachi kugonga. Sasa hapa kuna kitu lazima ujifunze, maana maneno ya mwisho Yesu anasema omba bila kukoma. Yaani huyu rafiki anaamka ampe, si kwa sababu tu jamaa amekuwa msumbufu, hapana, lakini ameonyesha kwamba yani rafiki yangu ni wewe tu pekee na kutegemea. Maana huyu jamaa angekuwa na majirani wengine wanaoweza kumpa, angetoka aende kwao. Lakini kugonga pale pale, sio kwamba aligonga milango mingi. Yesu alikuwa anatufundisha hichi kitu pia, lazima tukione, kwa sababu kuna sehemu huku chini anatuambia ukibisha utafunguliwa, ukitafuta utaona. Sasa unabisha kwenye mlango mmoja, hakubisha kwenye milango mingi. Yani alivyoendelea kugonga pale, huyu rafiki huku ndani, jirani, aligundua kwamba mimi ndiye msaada pekee wa huyu mtu, nitatoka nimpe, si kwa sababu ni rafiki yangu tu, ila nimegundua hana mtu mwingine wa kumsaidia, hana mtu mwingine, kwa sababu angekuwa na mtu mwingine asingeendelea kugonga hapa. Kwa hiyo amegonga kwa muda mrefu kwa kurudiarudia. Hii inaonyesha mimi ndiye msaada wake wa pekee, nitanyanyuka nimpe kwa sababu haachi kugonga, na nisipompa hataacha kugonga, kwa sababu mimi ndiye tumaini lake la pekee. Na Yesu akiwa anafundisha kule mwisho anapomalizia anasema tafuteni nanyi mtapata, tafuteni, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Na tunaweza kurudia kusoma ile sehemu. Kuna kitu ambacho alichokuwa anakifundisha, anawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tatizo tunaenda kubisha kwenye mlango wa Mungu tukiwa tuna milango mingine iko wazi. Tuna ndugu, tuna marafiki ambao tunafikiri kwamba hawa wanaweza wakatusaidia, kwa hiyo tunawafanyia comparison na Mungu. Kuna wakati hatujibiwi kwa sababu tunagonga kwenye mlango wa Mungu tukitamani afungue, lakini tuna options. Na hii ikoje? Yesu anaposema tuombe bila kukoma, kama alivyofanya kwa huyu jirani kugonga kwenye nyumba moja tu, alikuwa anamaanisha ni yani, ukifunga unaombea tatizo. Why are you quitting without receiving your answer? Hapana, hatuendi kuomba kama kumjaribu. Kuomba sio mchezo wa kuigiza. You have to pray kwa kurudia rudia. Hii haimfanyi Mungu asikie. Unapoomba mara moja anasikia, ila unapoomba kwa kurudia inajenga mahusiano kwako na Mungu, sana zaidi kwako. Unajua, huu umeshakuwa uzoefu wa baba na mwana. Ninarudia tena kumuomba, leo hajajibu na kesho ninaomba, kwa sababu sina sehemu nyingine ya kuomba. Kwa hiyo Mungu anapokujibu sio kwa sababu umerudia muda mrefu sana, ila ni kwa sababu umemdhihirishia yeye ndiye sehemu pekee, ndiye tumaini la pekee lililo kwako, na pasipo yeye hakuna msaada sehemu nyingine. Hiyo ndo maana ya Yesu kufundisha vile. Sasa kwa sababu ya muda nielekee kipengele cha mwisho. Nielekee kipengele cha mwisho anaposema, japo niligusia kidogo kwenye somo la Ijumaa mchana, anaposema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si Baba yenu wa mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Lakini kule kwenye Mathayo hii sehemu ya mwisho hasemi Roho Mtakatifu, anasema kuwapa mema hao wamuombao. Kwa hiyo kuna comparison, kumpokea Roho Mtakatifu umepokea mema. Kumpokea Roho Mtakatifu umepokea mema. Though kwa sababu kuna mkanganyiko wa watu kutuelewa kazi za Roho Mtakatifu, wakati mwingine tunaona kazi yake ni kutukumbusha tu kwenda kanisani muda ukifika. Hapana, anafanya kazi zaidi ya hapo. Maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inasema Roho anatafsiri mafumbo ya Mungu maana anayajua. Na kama anatafsiri mafumbo ya Mungu, ina maana baraka zetu za kwa Mungu anazijua za kila siku, za kila wiki, za kila mwezi anazijua. Alafu ukiwa naye ana uwezo wa kukufunulia hila za shetani. Ikiwa anaweza kuyajua mafumbo ya Mungu, anaweza kuyajua mafumbo ya adui, anaweza kuijua mitego ya adui. Niongelee kwa mfano kwa levo ya familia. Ukiwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana Yesu anamtaja mara nyingi kwamba ni zawadi anaitoa kwa ulimwengu. Kwa nini? Tukiwa naye tutaepusha migogoro mingi. Mko kwenye familia, ni mke na mume. Kuna wakati mume anaweza akakujibu vibaya, au kuna wakati mke anaweza akakujibu vibaya. Ukiwa una Roho wa Mungu ndani, unajua kabisa huyu anayezungumza hapa sio mume wangu, sio mke wangu, ninamjua akiwa yeye wakati anazungumza. Kwa hiyo badala ya mashindano utachagua amani na utakaa kimya. Na baadaye ile hali ikishapita, Roho atakushuhudia ni muda wa amani, mnaweza kukaa na mkaongea likawa sawa. The same apply kwenye biashara. Huyu ni mwalimu, ni kiongozi, hatupaswi kumficha. Shida moja, tunampokea Yesu kama Mwokozi, lakini tunamwacha Yesu kama Bwana. Maana tukimpokea kama Mwokozi anakuja na rehema, ndizo tunazoziona tu. Tukimpokea kama Bwana anakuja na kanuni, namna ya kutumia hizo rehema, na hapo ndo mahali hatumtaki. Lakini tukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, Roho wake ataongozana na sisi hadi chumbani na atatuambia namna ya kuzungumza na wenzi wetu. Ataongozana na sisi hadi jikoni, atatuelekeza ni nini chakula. Ataongozana na sisi hadi kazini, atatuelekeza ni nini cha kufanya. Mara nyingi baada ya kupata tunamwomba Mungu anatupa pesa, lakini hatutaki atupangie matumizi. Na ndio maana mwisho wa mwezi ufiki, pesa imeisha. Tunasema mshahara ni mdogo, lakini kuna wengine ambao wanalipwa mdogo kuliko wewe, mambo yao wanayapanga vizuri na maisha yanaenda. Kwa nini? Kwa sababu tunamuomba atupe, ila kwenye kutumia, yani kwenye mapato tunashirikiana naye, kwenye matumizi hatutaki aingilie, kwa sababu tumemfungia nje. Anasema tutapompata huyu Roho wa Mungu ambaye ni zawadi tunayepaswa kumuomba, Mungu atatusikia na kutupatia. Ni zawadi ya pekee, maana ana uwezo wa kutufunulia mafumbo yote ya Mungu na siri zote za adui zikawa wazi kwenye biashara, kwenye chochote. In summary, Kwa sababu ya muda, haya ni mambo matatu ambayo tungeweza kujifunza kwenye hili somo: kuomba kwa ajili ya wengine na kuwaombea sana, kuomba bila kukoma, kama yule mtu alivyoenda akagonga kwa jirani yake kwa kurudia rudia mlango ule ule bila kuangalia mlango mwingine. Si kweli kwamba ndo alikuwa jirani peke yake, lakini ndiye jirani aliyemwamini na akagonga pale. Jambo la tatu, kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Hayo mambo matatu ni ya muhimu na ndicho Yesu alichotaka watu wajifunze kwenye hii sehemu baada ya kutufundisha sala yake. Sasa unaweza kuangalia ni wapi umepungua katika haya mambo, na tunapoelekea mwisho wa maombi ya siku hizi tatu, mwambie Mungu haja yako, hasa kupitia somo la leo. Yupo anasikia, yupo anafanya, yupo anatenda. Mungu awabariki sana.